Huku kwetu ni kwetu ya Advance TV.
Eyo, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Mimi naitwa Pesa Mbili Music aka Masasi Boy, nikiwa katika kipindi chako pendwa kabisa kinachoitwa Huku Kwetu. Huku kwetu huwa tunapiga story na baadhi ya watu kama wanasiasa, wanaharakati, wasanii wa singeli, wa hip hop. Kwa hiyo endelea kufuatilia hii Advance TV. Leo nimebahatika kukutana na msanii wangu. Huyu msanii kumbukumbu yangu nilikutana naye kwenye BSS. Na pia kuna kipindi fulani alitrend sana katika viclip fulani katika YouTube, TikTok, wapi huko. Kwa leo nimebahatika, leo tutapiga story mbili tatu na mwanangu. E bana, inakuwaje mzazi?
Kama kawa.
Mzuka?
Yeah, fresh.
Mimi nakujua kwa sababu nilikufuatilia baadhi ya viclip vyako katika ile BSS. Tukumbushe unaitwa nani?
Jina langu naitwa Yaxi.
Yaxi. Yaxi ulitrend kipindi fulani kwenye Bongo Star Search. Kwa hiyo hivi tukumbushe kidogo clip gani ambayo ilikuwa imeenda viral sana?
Natumaini utanielewa zidi ya yule beka. Nikikosea nitakubembeleza kama Barnaba boy. Usininyweshe sumu ya mapenzi kama baba mubaya.
We.
Na mimi so mgeni wa mapenzi, maumivu na ya
Nayajua.
daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote.
Wo. Aye. Ay ay ay.
Yes.
E bana, ngoma kali sana. Mimi sitaki kuamini kama ulichokifanya hapa ndicho ulichokifanya kwenye Bongo Star Search. Ni hichi kweli?
Naweza nikasema sio hichi. Kwa sasa nimeimprove kidogo.
Na ulijisikiaje labda ile comment ya S2kizzy ulivyoimba akakwambia kwamba hauna confidence?
Cha kwanza, yani nilifeel proud, alafu ni maana sikutegemea kama ataniambia confidence tu ndio inanifelisha, kama na uwezo, lakini kuna baadhi ya vitu natakiwa niwe ninavyo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ulijifunza kutokana na makosa au unasemaje?
Yes.
Kwa sababu saizi nikiangalia ile clip yako na jinsi ambavyo ulivyoimba hapa ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo ni kweli mimi naamini ya kwamba mtu anaweza kukwambia haujui, lakini ukapokea kwamba sijui, ili nijue inabidi nifanye nini? Inabidi nikae nijifunze kutokana na makosa. Kwa hiyo mwanangu, yani kwa hicho ulichokionyesha hapa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuendelee kupambana na kupigania hili kombe la music. Tangia ulivyotoka pale, kuna baadhi ya wimbo wote ambao umeuachia?
Yeah. Baada ya kutoka pale Bongo Star Search ikabidi niende katika studio ya Advance Music. Nikaja kufanya kazi yangu ambayo inaitwa Moyo Koma. Nikarekodi alafu nikaachia mwaka huu hapa, ilikuwa ni mwezi wa mwanzoni mwanzoni.
Okay. Kwa hiyo ipo katika mitandao ya kijamii, si ndio hivyo?
Yeah, ipo.
Na kwa mtu labda anahitaji angalie hiyo talent, yani asearch vipi ili kuangalia wewe?
Wakitaka kunipata katika mitandao yangu ya kijamii waingie YouTube waandike YAXI, yani I mean Yaxi.
Okay.
Alafu wanaweka TZ. Ila wakitaka kuingia Insta pia wanaandika YAXI Yaxi, wanaweka underscore TZ. Wakitaka kuingia TikTok hivyo hivyo Yaxi TZ.
Na ni official audio au video pia? Yaani umeachia video pamoja na audio?
Maana nilisema nilipotoka Bongo Star niliachia nyimbo ambayo nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Moyo Koma. After Moyo Koma kuna nyingine niliachiaga kwa ajili ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo hiyo Moyo Koma ina lyrics video. Ila hiyo nyingine ambayo niliachiaga mwezi mtukufu ina audio.
Mimi nataka tupate faida kwa mtazamaji. Nataka tufanye, yani tufanyie kitu kuhusiana na wimbo wako Moyo Koma unaitwa. Kwa hiyo nataka tufanye kitu, yani fanya kitu ili mtu aliyekutazama kipindi kile cha BSS akiangalia na leo kweli anajua kuna namna fulani ambacho ulichokifanya.
Okay. Umeachwa mwaka jana, mwaka huu nawe umo. Moyo embu breki kona, ai, maana unaenda mbio. Jamani we moyo wangu, kwani una masikio? Usikii maumivu nayopitia mwenzio.
Maumivu ya kuachwa yanauma, ya kusalitiwa yanauma, kupenda usipopendwa yanauma, maumivu yote, maumivu ya kuachwa, kusalitiwa, basi moyo koma koma, kupenda mazima. Tafadhali moyo koma, ai usirudie tena.
Bana, mimi nikisikiliza ni uandishi mzuri kwanza. Kwa hiyo nikupe kwanza sifa za kwanza kwenye uandishi, na pia una melody mzuri, na unaandika mwenyewe au unaandikiwa mshikaji wangu?
Namshukuru Mungu, yani mkono upo, yani naandika mwenyewe.
Yeah. Na pia tupe, kuna ngoma nyingine umesema kuhusu mambo ya dini eh? Kwa hiyo tupe kidogo nayo kitu ili tupate ladha ya muziki leo.
Okay, let's go. Napiga goti na sujudu, nafanya tashhudu, ninakuabudu wewe Mungu wangu. Napiga goti na sujudu, nafanya tashhudu, ninakuabudu wewe Mungu wangu. Mimi binadamu sijakamilika, ni wewe tu wa kupewa sifa. Mimi binadamu sijakamilika, ni wewe tu wa kupewa sifa. Ya marhaba wa, ay, ya habiballah, ya Rasulallah, ya marhaba, nafanya toba, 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 ni toba ya kweli.
Bana, mimi nafurahi sana kusikia kitu kizuri kama hivi, kwa sababu mimi naamini wazi kwamba muziki mzuri siku zote huwa unajieleza. Mwanangu, mimi naona kama umebadilika tena kwa kiasi kikubwa sana. Na kwenye maisha unaambiwa hakuna kukata tamaa kisa maneno ya mtu. Yaani huyu jamaa alipewaga no na S2kizzy, lakini hakukata tamaa, akajua kwamba kuna maisha mengine pia, kwa sababu na pia mziki ni damu, yani upo katika damu yake, akaona bora pambanie kombe mpaka leo hivi kashaanza kuachia ngoma zake baadhi. Kwa cha msingi ni kwamba nenda YouTube, andika Yas kama alivyosema ni nini?
YAXI.
Kwa hiyo zama pale katika YouTube ili tumsupport mwana, na kama kuna bosi, mtu wote ambaye anahitaji kusupport talent, kitu hichi hapa. Jamani, kitu kikubwa sana. Kwa hiyo acha maisha mengine pia yaendelee. Pull up. Na matarajio yako yakoje baada ya kuachia ngoma yako ya kwanza badala kutoka kwenye Bongo Star Search?
Aha. Mimi nina matarajio sio ya kuachia ngoma moja tu. Cause ni musician, mtu ambaye naimba, napenda mziki. Naweza nikawa new generation kwa sasa, ila baadaye nikawa very star, yani nikawa star mkubwa. Kwa hiyo natarajia kuachia kazi zingine kwa mashabiki zangu, watu ambao wananiona leo, wanifuatilie tu.
Okay, safi sana. Kwa hiyo ni kwamba ngoma zipo kibao katika buku lako, tuseme katika daftari lako la uandishi.
Yeah, ngoma ziko kibao, na kwenye kibao hizo, yani tuseme inshallah Mungu akitutunuku uzima, jambo tunalo tutaliweka wazi. Mtaniona yani hapa sio kama nimepoa, niko nimecool kidogo. Yani mkinichangamsha nyie mashabiki zangu, then na mimi nitachangamka.
Kwa hiyo upo ndani ya management au mwenyewe ndio hivyo kidogo najikongoja kidogo kidogo?
Siwezi nikasema niko mwenyewe, maana mimi hadi kufika kwenye Moyo Koma ilikuwa sio, yani sio kwa jitihada zangu peke yangu. Kuna watu walikuwepo nyuma yangu. Kwa then wao ndo wanani appreciate, naishi nao kama management, naishi nao kama ndugu. Dil mera ye pyari hai, hum so tu teri kora aari hai, kaho na pyari hai, kaho na pyari hai. Dil mera ye pyari, hum so tu teri kora aari hai, kaho na pyari hai, kaha na pyari hai.
Bana, safi sana. Mi naamini siku zote kipaji huwaga kinajieleza, yani hakijifichi. Kwa namna ambavyo ulivyotoka BSS na saizi namna ambavyo unavyofanya, yani unaona kabisa kuna utofauti. Kwa hiyo ni safi sana. Mimi nilichokigundua ni kwamba kikubwa ni kukaza kamba na maisha mengine pia yaendelee. Kwa hiyo akipatikana management, ni kitu gani ambacho unachokizingatia kwa management?
Kitu ambacho nazingatia kwa management, yani nataka management ambayo inayoweza kuni manage mimi, sio kunibana sana. Yeah.
Kwamba muda wote akipatikana mtu ambaye hana masharti ni fresh, una sign na maisha mengine pia yanaendelea.
Ni makubaliano tu, ikitokea management kuna makubaliano kutokana najua kusoma, naelewa. Kwa hiyo wakinipa labda mkataba nitasoma, alafu then mimi mwenyewe nikiona panaruhusu kufanya nitafanya, haparuhusu nitaacha, nitasubiria tu wengine waje.
Bane, hii ni talent. Jamaa alikuwa BSS kwa kipindi fulani, ilikuwa 2024 kama sikosei. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kitu kikubwa sana. Kwa cha msingi ni kwamba tuendelee kumsupport mwana, kipaji kinajieleza. Kwa hiyo big boys, wekeza, kipaji kipo iki hapa. Kwa cha msingi ni kwamba bado tupo tunaendelea kupiga story mbili tatu. Mimi naitwa Pesa Mbili Music aka Masasi Boy, nikitokea ndani ya Advance TV. Subscribe, like na kucomment sana ili uweze kupata vitu vizuri. Pull up.
Huku kwetu ni kwetu.